Habari mpenzi mtazamaji wa Gospel on Air, na kama kawaida ambavyo unafahamu kuhusiana na kipindi hiki, tunakuwa tuko na wageni tofauti tofauti na tunajifunza vitu vingi sana tofauti tofauti pia. Na siku ya leo mimi hapa ndani ya studio niko na mgeni ambaye anafahamika sana kwa jina la Bella Kombo. Ni mwimbaji mzuri sana wa gospel kwa wengi ambao tumepata nafasi ya kushuhudia kile ambacho anafanya sehemu mbalimbali pamoja na nyimbo zake na vitu vingi, basi tunakuwa tunabarikiwa sana sana. Lakini nikukumbushe usiache kusubscribe kupitia account zetu ya Praise TV, subscribe hapo, na usiache pia kutufollow kupitia Gospel on Air, na hapo pia utapata details nyingi sana na ni exclusive. Mwaka mpya huu jamani, 2019 tuna mengi sana ya kupiga story hapa na Bella Kombo. Kocha msingi na kikubwa, wewe endelea kuwa pamoja na sisi ili ujifunze vitu vingi sana, kama kijana, kama mzee, kama mtu ambaye unapenda gospel, kama mtu ambaye unabarikiwa na kazi njema wanaofanya waimbaji wa nyimbo za Injili. Endelea kuwa pamoja na sisi, utajifunza vitu vingi sana. Mtazamaji, kama nilivyokufahamisha hapo awali, leo niko na Bella Kombo kupitia Gospel on Air, na ndo mapema kabisa mwaka umeanza. Karibu sana Bella, jisikia huko nyumbani, karibu sana.
Asante. Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia Judith.
Unajisikiaje kwanza kufika hapa?
Ah, ise nasikia vizuri sana, nasikia kuheshimiwa, nasikia ni wa thamani. Unajua kufika sehemu kama hizi sio mchezo.
Safi sana.
Yes, kwa hiyo nashukuru.
Alafu hata hivyo hatujaonana muda mrefu kidogo.
Yes, it's been a while. Yeah, lakini
Toka events ya wewe hukuniona, ila nilikuwepo kwenye events ya ile ya kuzindua kitabu ile ya Muna.
oh yes, pale Mlimani. Ndio. Rhapsody ilikuwa inaitwa, yes.
Ehe, kabisa. Tulibarikiwa sana na kile kitu ambacho ulikuwa umekifanya pale, uliimba, ulipiga mixing hiyo. Watu tulibarikiwa sana. Yaani watu walikuwa kama huku nyuma kule. Maana unajua ukiwa pale mbele unaona tu zile za hivi, lakini huku nyuma tuliokuwa nyuma ndo tunasikia vizuri zile kelele.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mungu akubariki sana.
Glory to God. Asante sana.
Amina. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikuwa nasema nikikutana na Bella, natamani sana niweze kufahamu.
Yes.
Bella Kombo ni jina lako halisi kabisa ambalo amekupa baba na mama ama ni vipi?
Ah, okay. Bella Kombo ni jina langu halisi lakini ni jina la ubatizo. Well, jina langu halisi naitwa Njuu, NJW. Hiyo ndio jina nilipewa wakati nazaliwa, lakini baadaye ukikua si lazima mnaenda kubatizwa ile mnapewa majina sasa hayo. Ili nibatizwa na Pastor Ntepa kama unamfahamu.
Ah, yes, namfahamu.
Yes, yule ndo alikuwa babangu wa kiroho akanibatiza, so akanipatia hilo jina. Jina ni Christabel. Jina zima ni Christabel.
Ah, Christabella.
Lakini sasa ni watu wakawa wameshazoea kuniita Bella, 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 Bella.
Bella, Bella, Bella.
Yes.
Kendo ikawa Bella.
Christabella maana yake ni beautiful Christian. It's a French name. Yes.
No, lakini kitu kingine unajua tunakuwa tunajiuliza sana, Bella ni Mtanzania, ni anatokea unajua inawezekana mtu
Judith, unajua wewe hauko serious kabisa.
kuna mtu anakujua kabisa kwamba Bella ni Mtanzania, lakini kuna zile ambazo yani mtu anakuwa kama anahoji hivi hivi kweli kabisa, au mamake katoka wapi au babake ametoka wapi?
Ah. Na wewe ni Mchina? Maana sikuelewi yani, naona kama Mchina Mchina hivi.
Mimi ni Mtanzania kabisa jamani.
Yes, mimi ni Mtanzania halisi kabisa.
Yes.
Babangu ni Mrangi from Kondoa. Mamangu ni Msambaa, Ongati Wedhi. Yeah, so mimi sinaga kabisa usui, yani Mtanzania typical. Yes.
Na ndio maana hata vitu vyako unavyofanya, kuna baadhi ya nguo unakuwa unafanya za kiasili, unavaa vitenge nini.
Of course, I'm a designer, of course. Yes, mi pia ni designer, nafanya designing ya nguo, so yeah.
Oh. Vizuri sana. Tukirejea kwenye huduma yako, wewe ni mwimbaji ambaye pia ulishawahi kushiriki katika Glorious Worship Team, na hatujafahamu vizuri kama ni umetoka ama bado uko kwenye Glorious.
Yes. Glorious, yeah, bado nipo kwa sababu kiukweli Glorious ndo watu wa kwanza ambao wamenipokea tangu nilivyotoka Bongo Star Search kipindi kile. Ni timu mojawapo ambayo ilinipokea kama nilivyo. Unajua makanisa ya kisasa mtu akitokea kwenye Bongo Flava wanakuwa kama wanamtenga fulani. Kwa hiyo mimi hata kesho, yani Judith uje ukisikia mimi nimekuwa international singer, nikaenda nchi mbalimbali, nikahama hata nchi. Glorious hata siku moja siwezi kutoka. Kwa hiyo mimi bado ni mwanachama wa GWT ya kwa sababu kiukweli waliponitoa ni mbali.
Glory.
Yes, I really really appreciate.
Sawa sawa. Na pia watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakijifunza kupitia wewe. Kuna baadhi ya waimbaji mimi nakutana nao, ukimuuliza role model wako nani? Bella Kombo.
Oh,
Ukimuuliza unamfuatilia nani? Bella. Yani vitu kama hivyo na vitu kama hivi wewe mwenyewe unavisikia au ni watu wanaviongea bila wewe kujua?
okay. Yani, I swear sijui hata niongelee vipi. Hata ukiingia kwenye Insta yangu, ukaingia kwenye direct message, Yaani ni watu wengi wengi sana, they love my music. Alafu especially wasichana wa age yangu. Watu wengi sana wanafurahia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. I am so humble, down to earth. Kupata watu kama hao ni kitu cha thamani sana. So ninafahamu na ninashuka mbele za Mungu, yeye ainuliwe, sisi tushuke.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Katika gospel mwaka 2018 kuna vitu vingi sana vimetokea kwa waimbaji wa nyimbo za Injili vya hapa na pale, mikwaruzano na nini, lakini hivi sasa tuko 2019.
Yes.
Tunashukuru Mungu kwa yale yaliyopita. Kuna mambo mengi sana inawezekana kwa uliyaona, ukayasikia, labda na wewe pia ukachangia kidogo, vitu kama hivyo vimetokea. Sasa mimi natamani sana niweze kusikia Bella unazungumziaje mwaka 2018 umepita tayari kuhusiana na muziki wa Injili, lakini pia na huu mpya una kipi ambacho unatamani kuweza kushare na Watanzania?
2018 to me imekuwa lesson. Kiukweli ni mwaka na ambao naweza kusema nimemjua Mungu kwa undani sana. Ni mwaka ambao Mungu amenifunulia siri zake, nikamjua jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo 2019 ni muda sasa wa kupiga kazi kama umechanganyikiwa. Yaani unamtukuza Mungu mpaka unahisi kwamba kama akili zinaruka hivi. Kwa hiyo tuna plan nyingi sana, tuna mipango mingi.
Kabisa.
Actually naachilia nyimbo yangu mpya the end of January. Januari hii mwishoni, tulitamani tuachie mwanzoni, lakini tunaona January mwanzoni bwana ndugu yangu.
Mambo mengi bwana.
Mambo ni mengi. Kwa hiyo tunafikiria kuiachia Januari mwishoni, and there is so much, so much to come. Tuna plan ya kukua, tunafanya event every month ambayo nitakuwa naisimamia mwenyewe. Hiyo event itakuwa tu inahusu kuhusu worship in spirit. Unajua siku hizi Watanzania wengi hicho kitu tunakimiss. Tuna vipaji, tuna vitu vingi, lakini there is no ile worship in spirit haipo. Ukiangalia kwa mfano South Africa, unaona mtu akiwa ana perform on stage au not, nisiseme kuperform, akiwa anahudumu, ministering, akiwa anafanya huduma, wewe mwenyewe unakuwa moved. Sasa we want to create hicho kitu.
Yes.
Kutakuwa na walimu professionals ambao tutakuwa tunaita kutoka nchi mbalimbali ambao watakuwa wanatufundisha jinsi ya kuweza kusimama na kuhudumu. Apart from spiritual life, kuna zile strategy za kawaida za kielimu ambazo tunahitaji kujifunza. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo tumeviandaa vinakuja. Yes.
Kwa mwaka 2019.
Yes.
Safi sana. Na katika vitu hivi vyote ambavyo unafanya, maana ni vitu vingi sana umeniambia na ni vikubwa kiukweli. Kwa waimbaji wa gospel kidogo inakuwa kama kuna kauzito fulani hivi kufanya vitu kama hivyo.
Yes.
Wewe Bella, una management ambayo inakusaidia wewe kufanya mambo yote hayo, ama ni nini ambacho kinakupa wewe nguvu kusema vitu kama hivi?
Mimi so far nina siwezi kusema management. Mume wangu ananisupport in one way or another, he's always supporting me.
Ndio.
Na yeye ndo ananisaidia. Lakini sina ile kwamba proper management, no. Yeye ndo ananisaidia performances zangu, maandalizi na nini.
Ndio.
Na of course nina team naweza kusema ambayo inasimamia, lakini I'm not into any management. Yes.
Okay. Na kuhusiana na mziki wako sasa ambao unaofanya kwa sasa hivi, kuna waimbaji wengi sana pia wamekuwa inspired na wewe, ila kuna wale wengine unakuta ile kusema, unajua kusema kitu kama hicho, yani inakuwaga kuna uzito sana, na kuna baadhi ya watu wengine hata kupita kwenye page yako, yani anapita huko anaogopa, yani utafikiria huko pembeni yake.
Kwa nini?
Yani kuna vitu kama hivyo. Kuna vitu kama kuangalia status za mtu, kuna vitu kama yani vitu vidogo vidogo tu hivyo. Sasa labda kama Bella ukaona kitu kama hicho kinatokea kwako wewe, unachukua hatua gani na unafanya nini? Yes.
Yaani hicho kitu kipo. Kwa kweli kipo. Mpaka hata juzi kama uliangalia recently post zangu, nilipost Mercy Masika na nimeandika vitu fulani. Ile ilikuwa ni pia ujumbe wa wafikie watu fulani.
Ndio.
Ukweli ilikuwa ni message sent kwa watu fulani.
Yes.
Yeah, yani sijui kwa nini kwa kweli Tanzania ni watu ambao we are not appreciative. Yaani mwenzio akifanya kitu kizuri, kumwambia kwamba umefanya kitu kizuri ni ngumu sana, especially kwa sisi waimbaji. Lakini Nairobi, Kenya ni watu ambao wanajua ku appreciate kazi za wenzao.
Ndio.
Mercy Masika ni msanii mkubwa sana, lakini unajua they were so excited kusikia kazi zangu, kuona mpaka mtu anakuambia anapost kazi zako, amenitafutia mpaka gigs huko Nairobi. Yaani unaona kabisa ni watu ambao hawanaga ile kinyongo.
Kinyongo ile.
Lakini hapa kiukweli, trust me, yani hata mimi nimetoa nyimbo zangu, naweza kuambia ni waimbaji wachache sana wamesupport. Sasa nikijiuliza kwa nini na mimi nimetoka kwenye Bongo Flava kule, nakosa majibu, nashindwa kuelewa.
Hupati majibu.
Lakini Mungu ni mwema. Unajua Mungu akishaachilia kibali na wakati wako ukifika, Mungu atakuwezesha tu, utafanikisha. Yeah.
Safi.
Na huu ni mwaka mpya jamani, 2019. Tuna mengi sana tunatamani tuone yanabadilika. Kila mmoja anatamani kubadilika. Na ndo kila mmoja amenuia kwenye moyo wake, nataka mwaka huu mimi nibadilike niwe hivi na hivi na hivi. Lakini pia tunatamani na mziki pia ubadilike, na mziki uweze kubadilika bila watu waliokuwa ndani ya mziki kubadilika.
Kabisa kabisa.
Sasa unazungumza kipi Bella kuhusiana na watu ambao hawa ambao tushawafahamu kwamba mtu anasupport lakini hataki kukuambia umeshamwambia, na kuna ambaye anakusupport lakini moyo unamuuma, yani anakusupport huku moyo unamuuma.
Kinafiki kwa kifupi.
Huyo pia unamwambia kitu gani ili mtu aondoe ile hofu? Maana kuna mwingine anakuogopa wakati hata hujamfanya kitu.
Yaani hasa nakuogopa nini? Yaani kwa mfano Julius, mi sidhani kama ni woga, nadhani ni nidhamu mbaya tu ambayo mtu amejizoesha, sio kitu kizuri.
Yeah.
Well, kama hujisikii kufanya kitu, usifanye. Kama unajisikia kufanya kitu, fanya. Mimi ni mtu mmoja ambaye niko very transparent. Yaani be you, usiwe mnafiki. Yaani kuwa wewe, kama hujisikii kwamba sijisikii kusupport hichi kitu, usisupport. Unajisikia kufanya, fanya na moyo wako wote, kwa sababu ukifanya hivyo huku moyo umenani, hata hakuna baraka. Ndio ile wanasema hata ukitoa sadaka huku moyo wako na you will never get blessing.
Umejikunja.
Lakini ukitoa with all your heart, hata kama ni kidogo, God will bless you. So nawaambia waimbaji wenzangu tusapotiane, lakini pia Mungu akuongoze kusupport pia. Mwingine labda anaona kwamba nikisupport hii huyu Bella Kombo na matatu yake alikuwa huko, nitaharibu brand yangu.
Kwa kweli. Brand yangu.
Lakini Mungu pia na sisi ametutoa huko, ametubadilisha.
Ni kweli.
Sasa mwingine yuko very protective, anaogopa kwamba Bella unajua alikuwa na matatu kule Bongo Star Search nini, so nikimpost huyu nitaonekana 1 2 3 4, kama ni inavyotokea kwa nani huyu dada Muna, ana yeye ana historia yake huko.
Ni kweli.
Sasa saa zingine mtu mwingine ambaye ni wa kiroho kweli anaogopa kwamba huyu dada nikimpost nitaonekana na mimi, lakini ni amani ya Bwana tu iamue moyoni mwako.
Vibaya.
Mimi ninachoamini kitu cha kimungu, na kama unafanya kimungu, God will introduce you. You don't need anybody, you don't need. Lakini of course kunafika mahala ukishakuwa mkubwa, watu tu hata wale ambao walikuwa wanaona kwamba vipi namna gani vipi, wenyewe Julius nakwambia wenyewe.
Wenyewe, wenyewe.
So hivi vitu unamwachia Mungu, unashukuru. Yeah, this is 2019.
Yes.
Tunamshukuru Mungu katika yote.
Safi sana, vizuri. Kuna baadhi ya watu wakisikiliza nyimbo zako Bella wanabarikiwa sana. Kuna ule wimbo ambao umeuimba na Glorious.
Amen.
Kiukweli ni wimbo mzuri ambao ule wa Bwana wa Majeshi, watu wengi sana wamebarikiwa nao, na hata pia ukanifahamisha kwamba kumbe umetanua wigo mkubwa sana kupitia huduma yako.
Sana.
Watu wengi sana wamekuwa wakikupenda zaidi na wakifahamu nyimbo zako, wakibarikiwa nazo.
Yes.
Labda ule wimbo kulikuwa hamna kipingamizi chochote cha kuimba wewe, ni direct tu uliletewa Bella imba huu, au kuna mtu yote yani ilikuwaje mpaka ukaimba?
Actually ule wimbo ni wa kwangu.
Ndio.
Ile nyimbo aliandika mama yangu mzazi. Yes. Before hajafariki. Rest in peace Mama Joy. Yeah, kabla hajafariki ile nyimbo ni ile Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Jeshi leo ainuliwe.
So tukajaribu kuitengeneza kidogo, kuibadilisha kidogo, zile verses ni mamangu aliandika.
Tengeneza.
So nikaona ni nyimbo moja wapo ambayo naweza nikamwenzi nayo. So we recorded it, nikaitambulisha kwa Glorious, ndo tukaifanya. Trust me, ile nyimbo imenipa wigo mkubwa sana. Nimepata show Nairobi kama mara 4 so far, nishaenda kule South Africa. Ni nyimbo ambayo kiukweli mimi sikuichukulia, nilichukulia tu poa poa, lakini sio ile nyimbo ambayo nilitegemea ndio angalau itanipa hata nafasi, lakini namshukuru Mungu kwa kweli ile nyimbo nimepata pata show nzuri, imenitambulisha hata huko kwenye nchi za wenzetu.
Yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Safi sana Bella. Nimeshangaa sana kumbe hichi ni kikombe.
Yes.
No.
Mambo ya 2019.
Mambo ya 2019 naona kweli yako vizuri bwana.
Yes.
Lakini Bella, nilikuwa nataka nifahamu bwana, kwa sababu unajua ule wimbo umetufanya watu wengi sana tuweze kubarikiwa. Mimi nimejaribu kufuatilia sana Bella katika Instagram page yako. Ni mwimbaji ambaye kiukweli unaposti vitu ambavyo hata mtu yote anaweza akajifunza, anaweza akatazama na akapata kitu kutoka katika page yako ya Instagram. Ili swali napenda kuuliza waimbaji wengi sana ili niweze kupata utofauti wa kila mmoja fahamu zake zikoje. Kuna waimbaji wengine anaposti upuuzi kwenye page yake, au kuna mwingine kweli wapo kabisa.
Really? Oh.
Na kuna mwingine anaposti vitu vizuri tu vya kuweza kujenga watu. Labda kama Bella ni mwimbaji pia, unaweza ukazungumzia vipi swala la Mwimbaji kuposti vitu ambavyo havieleweki. Sawa, ni akaunti yake hatukatai, lakini sasa ni mtumishi, hicho tu ndo kinachotuumiza sisi wengine.
Yes, yaani ukishakuwa wewe ni kioo cha jamii, ukiacha tu utumishi, ukishakuwa unajua kwamba mimi ninaangaliwa na watu, whether ni kibiashara, kihuduma, ki whatever it is, mpaka hata wachungaji, Judith, sio tu waimbaji, kuna wachungaji wanaposti vitu vya ajabu sana.
Yeah. Mm. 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 Ah. Do.
Yeah, I don't think it's a good thing, lakini I'm not here to judge anybody.
Mm.
Unajua kila mtu bwana ndio hivyo.
Mm.
Mwingine anaona, wewe unaweza ukaona ni shida, lakini moyoni mwake ana amani kabisa, Judith.
Yeah, mimi labda ni sawa, ndiyo kabisa, ni kweli.
Lakini ni vizuri ukajua mema na mabaya. Ndio maana hata Mungu mwenyewe hajatulazimisha kwamba lazima wewe uwe hivi.
Mm. Eh,
Unaijua kabisa kweli na kweli itakuweka huru. Kwa hiyo kama kweli yako ni wewe kuposti ujinga, we celebrate you.
ndiyo. Mm. Mm.
Kama uta so yeah.
Badilika.
Lakini mimi namshukuru Mungu nimejifunza hicho kitu. Hata mimi siwezi kusema kwamba niko perfect, Judith.
Mm. Mm.
Hata mimi zamani wakati nimeanza tu kutoka kwenye Bongo Flava nimeingia kwenye gospel, bado nilikuwa navaa vimini, navaa nguo za kubana sana, nikawa napigwa madongo kweli.
Mm. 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 Mm.
Nyimbo yangu ya kwanza kama ushaitazama Alpha and Omega, nilikuwa nimepiga duku moja amazing, bonge moja la kiduku.
Eh, ndiyo. Eh, yeah, nimeitazama.
Ingia kwenye zile comments, siwezi kurudia tena.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingine ni una experience, you learn through experience.
Mm.
Na sio kwamba mtu labda wakati umenyoa kiduku unajua kwamba mimi ni mbaya.
Mm.
Me at that time, Judith, nilikuwa naona ni normal.
Mm. Naona ni sawa tu.
Kwanza hata nikiangalia Wamarekani wanaoimba gospel, they even do that.
Eh, unaona ni
Sasa cultures zinatofautiana, saa zingine hizi mambo za fashion pia zinatuharibia, na ukiangalia watu ambao wewe wana focus na wewe sio wa staili hizo.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tu tuweke rasta kama hivi, weaves, nini normal.
Mm. Eh, za kawaida. Mm. Mm.
Yeah. So naweza kusema tujaribu tu kuwa waangalifu na kuona tuna deal vipi na watu ambao
Mm. Mm.